Mtazamaji, dunia ina mambo. Bila shaka umeshawahi kusikia au unalifahamu daraja la Mwalimu Nyerere ambalo linaunganisha eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Lakini huko mkoani Simiyu, mkazi wa kijiji cha Gilya Charles Busungu ametengeneza daraja la miti na kulipa jina la Kigamboni. Fuatana na Pasco Michael kwa undani wa ripoti hii.
Kazi ya kuvuka watu ikiendelea. Hapa ni eneo la Mto Duma unaunganisha vijiji vya Gilya na Gasuma. Aidha, wanakijiji wamepata utatuzi wa muda kupitia ubunifu wa Charles Busungu aliamua kutengeneza daraja la miti lenye urefu wa mita 70.
Nilikuwa nahangaika, nilikuwa nimeoa huku mwanamke, nikawa nahangaika kupita hapa, nikaona sasa hapa nikiweka magogo hapa sinaweza nikawa ninapita. Ndio ikawa msukumo sasa, nikaona nitengeneze daraja.
Na pia ikakusaidia kama
Ikanisaidia kuja kwenye mji wangu hapa Gilya. Nimetengeneza mimi mwenyewe pamoja na ushirikiano wa wananchi upande wa Gasuma na Gilya. Kwa serikali nimelipia leseni. Halmashauri.
Ukifika katika daraja la Kigamboni utavutiwa sana kutokana na ujenzi wake kutumia miti na nguzo zake kumiminwa zege. Kwa kiasi gani daraja hili linamnufaisha?
Kipato ninachokipata hapa ni kuwasaidia saidia tu pale nyumbani matumizi, watoto vile vile nasomesha wawili sekondari. Sasa kwa kila mtu waga napitia 1000 kwa miguu kama na basikeli. Mwenye pikipiki shilingi 1500.
Daraja hilo ambalo limepewa jina la daraja la Kigamboni lina uwezo wa kupitisha wapita kwa miguu, waendesha baiskeli na pikipiki. Ipi gharama za ujenzi wa daraja hili la Kigamboni?
Na hiki kivuko nimetumia milioni 7 kutengeneza hiki kivuko. Na tumetumia miti aina ya migunga. Na chini tumetengeneza kwa simenti kuiboresha.
Kwa wakazi wa eneo hili, daraja hili ni mkombozi kwao.
Daraja linatusaidia sana katika usafiri tunapotaka kwenda ng'ambo ya mto, mfano mgodini Gasuma au Gilya au senta ya Gasuma. Wakati mwingine Kindwabie pia maji yanapokuwa yamejaa huwa tunatumia hili daraja. Lisingekuwepo ingekuwa tabu sana. Wakati mwingine hata wagonjwa tunavusha kupitia eneo hili. Wabunifu kama hawa serikali ingewafikiria, ingewaangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu wamesaidia sana jamii.
Niwashukuru tu hawa wananchi pamoja na huyu bwana kwa kubuni na kutengeneza daraja kama hili hapa.
Daraja hili limekuwa kiungo kikubwa katika vijiji vya Gilya na Gasuma na hivyo kupunguza hatari ya wananchi kusombwa na maji ya mto Duma. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.